I'm humble kufanya kazi na Diamond as a big artist, ni mtu mkubwa, ana connection, ana network kubwa, so kufanya naye kazi mimi siwezi kujiuliza mara mbili mzee. Yangu kwa muziki wa sasa hivi watu waangalie hela inatengenezwa vipi. Hamna ya mambo ya kusema sijui hizi ya mapiano huu Nigeria, bro, angalieni mziki, hela iko wapi? Kwa sababu kikubwa lazima uhakikishe tonge linaenda mdomoni, lazima uwalee watoto, lazima uhakikishe unalipia mtoto ada shule. Kwa hiyo sasa hivi angalia mziki, kama mapiano ndo inalipa sasa hivi watu wapige mapiano. Kama Nigeria ndo unalipa watu wapige zile adedumi you dey kill me de so. Kama hela ndo iko huko, fanya mziki wenye hela. Wewe cha muhimu tengeneza hela kupitia kipaji chako na sanaa. Kwa sababu uking'ang'ania mambo sijui mimi msanii fulani nafanya hichi, kuna watu wasikizi huo mziki, generation ishabadilika sasa hivi. Watu wanasikiza vitu tofauti bro. Umeelewa? Ukitaka kuforce wewe eti ulikuwa legend, ulishafanyaga mziki mzuri fulani, watu hawaelewi. Wewe angalia hela iko wapi, angalia upepo uko wapi. Kama unataka kutengeneza, kama unataka kuprove wewe msanii mzuri, endelea kuprove, usipige hela. Kama unataka kuangalia upepo unaendaje na wewe utengeneze hela, kwa sababu mwisho wa siku ataangaliwa nani ana maisha mazuri, nani mtoto wake kaenda shule. Mtoto wako kesho akiamka akisema bana babangu alikuwa msanii lakini alikuwa na hela, na ile mtoto wangu babangu alikuwa msanii lakini hana hela. Kwa hiyo kuna vitu hivyo. Mimi ninachoangalia sasa hivi, where the money at. Bas.
Siku mbili tatu hizi kumekuwa kuna ukaribu sana kati ya Barnaba pamoja na msanii Diamond Platnumz. Unahisi ukaribu wao labda ndio umesababisha tukio kubwa kama lake kufanyika kwenye TV yake pia na hivyo?
All I think ukaribu wao nimeona ni uko kibiashara zaidi. Wale ni wafanyabiashara wamekutana na walichoona ni kwamba wana uwezo wa kufanya kazi wakatengeneza hela. Ndio hicho ambacho nilikuwa nakiongelea sasa hivi. Diamond kaona potential kwa Barnaba. Kuna wasanii wangapi wanataka kufanya album? Au kuna wasanii wangapi wana nyimbo kibao? Wasanii kibao tuna nyimbo ziko ndani. Lakini potential kaiona kwa Barnaba, na sasa hivi ameanza na Barnaba, hatujui ataendelea na nani. Lakini naona uhusiano wao uko kibiashara zaidi, na ameona ni mtu ambaye naweza kutengeneza naye hela. That's everything I see.
Kwa maana hiyo tutegemee siku moja Official Jelly pia akiwa karibu na Diamond ili kutengeneza kitu chochote kile ambacho kinaweza katokea labda.
Yeah, akiona kuna potential kwangu mimi sawa, mimi I'm humble kufanya kazi na Diamond as a big artist, ni mtu mkubwa, ana connection, ana network kubwa, so kufanya naye kazi mimi siwezi kujiuliza mara mbili mzee.
Yes, bana mwana Has Billion mbele yako hapo unamuona Official Jelly, mmoja kati ya wanamuziki ambao umeutengeneza muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi tunaona uko hapa. Official Jelly, mambo vipi kaka?
Bwana poa, inakuwaje?
Shwari.
Fresh kabisa.
Tuonani kaka.
Nipo mwanangu.
Harakati zimekuwa nyingi sana.
Alhamdulillah, we are here, we are alive, we are healthy. Ndio kitu cha mshukuru Mwenyezi Mungu hicho. Yeah.
Miaka 18 ya Barnaba ameachia albamu yake. Kwako wewe inakupa nini kwenye muziki wako sasa kama wewe, kwa sababu Barnaba wakati mnaanza muziki na wewe the same same.
Yeah, tumeanza pamoja, mimi na Barnaba tumeanza muziki era moja yani. So nachojifunza kwa Barnaba kwamba sasa hivi kipindi tulichoanza sisi album ilikuwa ni kuuza kwa ma CD. Right now album iko kwenye digital platforms. Watu wana download, watu kwenye simu tu wanaona nyimbo zako, wanaweza kusikiliza waka download. So nilikuwa sina plan ya kufanya album, lakini nimejifunza kwamba okay, right now naweza nikafanya album kwa sababu naona kabisa nimepata funzo pia. Kuna watu nimekutana nao wamenielezea jinsi gani album inalipa kwenye digital platform. So I think amenifundisha kwamba I think naweza nikafanya album. So kwa wasanii ambao tulianza nyuma kidogo, mimi Diamond, wakina Barnaba, wakina Alikiba alianza before sisi, wote tulianza pamoja, umeelewa? So sasa hivi nahisi I think nitafanya album. Yeah, kwa sababu pia watu wengi wamenimiss pia. Yeah.
Wenyewe mabrother ambao mlianza muziki zamani kwa muda mrefu kidogo, kuna hii new era ambayo imekuja sasa hivi, wadogo zetu hawa wanafanya vizuri sana pia. Kwa nini hatumuoni Jerry akiwa na hawa wadogo zetu sasa hivi na labda akifanya kitu?
Ano, nataka sana kufanya kazi na wasanii wachanga kwa sababu naamini, unajua wasanii wachanga ndo wana ideas nyingi kushinda sisi. Wasanii wachanga ndo ambao wako blessed na ideas. So natamani sana kufanya nao kazi kwa sababu najua kabisa kuna vitu nitavipata vipya kutoka kwao. So inshallah Mwenyezi Mungu akibariki nitafanya nao kazi, lakini na respect new generation sana wanachokifanya kwa sababu ni kikubwa na kinaonekana, na wamepata bahati, muziki sasa hivi umehamia kwenye digital. Kwa hiyo ndio maana wanaona kabisa ngoma zinaenda zinafanyaje. Sisi tulikuwa tuna hustle. Hamna mtu anakuangalia kwenye internet. Yani unabidi uende uwafate watu chimbo baada ya chimbo. Ukiingia Mwanza uende wapi, yaani uingie chimbo kwa chimbo ili nyimbo zako watu wazijue. Lakini sasa hivi watu wanajua wasanii kwa akishika tu simu dunia iko hapa sasa hivi. Ndio maana umepata bahati hiyo na sisi tutaitumia hiyo. Yeah.
Mara nyingi tunakuona ukiwa na rafiki yako wa karibu kabisa Hemed PhD. Hata kuna video yako hii mpya ambayo umeachia yuko mule ndani ame show love. Kwa nini hatuoni sasa nyinyi wawili mkifanya kazi? Tumeona tu mara nyingi mkiwa kama marafiki.
Kazi zipo zinatoka, tuna nyimbo za pamoja. Hata kesho tunaenda studio kutengeneza nyimbo ya pamoja. Kwa hiyo nyimbo zipo, ila lazima hatuwezi kutoa tu nyimbo hivi hivi. Lazima kuwe kuna strategy ya kutoa nyimbo mzee. Hauwezi kurupuka tu kutoa nyimbo. Umeelewa? Yeah, hivyo. Yeah.
Comment yako kwa muziki sasa hivi unavyouona, kwa sababu umesema toka kule zamani ulikuwa hauwezi kuachia ni ile ukitoa ngoma mpaka uende chaka tu chaka ili watu kujua kwamba wewe ndio mwenye huo muziki. Sasa hivi imekuwa easy sana. Comment yako kwa sasa hivi na muziki wa sasa hivi ambako tumefikia?
Yeah, comment yangu kwa muziki wa sasa hivi watu waangalie hela inatengenezwa vipi. Hamna ya mambo ya kusema sijui hizi ya mapiano huu Nigeria. Bro, angalieni mziki, hela iko wapi? Kwa sababu kikubwa lazima uhakikishe tonge linaenda mdomoni, lazima uwalee watoto, lazima uhakikishe unalipia mtoto ada shule. Kwa hiyo sasa hivi angalia mziki, kama mapiano ndo inalipa sasa hivi watu wapige mapiano. Kama Nigeria ndo unalipa watu wapige zile adedumi, you dey kill me de so. Kama hela ndo iko huko, fanya mziki wenye hela. Wewe cha muhimu tengeneza hela kupitia kipaji chako na sanaa. Kwa sababu uking'ang'ania mambo sijui mimi msanii fulani nafanya hichi, kuna watu wasikizi huo mziki, generation ishabadilika sasa hivi. Watu wanasikiza vitu tofauti bro. Umeelewa? Ukitaka kuforce wewe eti ulikuwa legend, ulishafanyaga mziki mzuri fulani, watu hawaelewi. Wewe angalia hela iko wapi, angalia upepo uko wapi. Kama unataka kutengeneza, kama unataka kuprove wewe msanii mzuri, endelea kuprove, usipige hela. Kama unataka kuangalia upepo unaendaje na wewe utengeneze hela, kwa sababu mwisho wa siku ataangaliwa nani ana maisha mazuri, nani mtoto wake kaenda shule. Mtoto wako kesho akiamka akisema bana babangu alikuwa msanii lakini alikuwa na hela, na ile mtoto wangu babangu alikuwa msanii lakini hana hela. Kwa hiyo kuna vitu hivyo. Mimi ninachoangalia sasa hivi where the money at. Bas.
Siku mbili tatu hizi kumekuwa kuna ukaribu sana kati ya Barnaba pamoja na msanii Diamond Platnumz. Unahisi ukaribu wao labda ndio umesababisha tukio kubwa kama lake kufanyika kwenye TV yake pia na hivyo?
All I think ukaribu wao nimeona ni uko kibiashara zaidi. Wale ni wafanyabiashara wamekutana na walichoona ni kwamba wana uwezo wa kufanya kazi wakatengeneza hela. Ndio hicho ambacho nilikuwa nakiongelea sasa hivi. Diamond kaona potential kwa Barnaba. Kuna wasanii wangapi wanataka kufanya album? Au kuna wasanii wangapi wana nyimbo kibao? Wasanii kibao tuna nyimbo ziko ndani. Lakini potential kaiona kwa Barnaba, na sasa hivi ameanza na Barnaba, hatujui ataendelea na nani. Lakini naona uhusiano wao uko kibiashara zaidi, na ameona ni mtu ambaye naweza kutengeneza naye hela. That's everything I see.
Kwa maana hiyo tutegemee siku moja Official Jelly pia akiwa karibu na Diamond ili kutengeneza kitu chochote kile ambacho kinaweza katokea labda.
Yeah, akiona kuna potential kwangu mimi sawa, mimi I'm humble kufanya kazi na Diamond as a big artist, ni mtu mkubwa, ana connection, ana network kubwa, so kufanya naye kazi mimi siwezi kujiuliza mara mbili mzee.
Shukrani sana bro.
Bless.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.